Maombi manne ya kutaka kuondolewa kwa makamishna wanne katika Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC yamewasilishwa mbele ya Bunge la Kitaifa. Maombi hayo ni dhidi ya makamishna Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyagaya waliopinga tangazo la matokeo ya uchaguzi wa urais mwezi Agosti lililotolewa na mwenyekiti wa Baraza la Uchaguzi Wafula Chebukati. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameagiza kamati ya haki na masuala ya sheria JLAC kuangalia maombi hayo na kushauri bunge iwapo yanaridhisha sababu za kuondolewa kwa makamishna mmoja au wote wanaohusika. JLAC inatarajiwa kuwasilisha ripoti bungeni ndani ya siku 14.
Honorable members, Article 251 of the Constitution grants any citizen the right to petition the National Assembly for the removal of a member of a constitutional commission or holder of an independent office for either serious violation of the Constitution or statute, gross misconduct, or incompetence. The petitions received are as follows. A. Petition by the Republican Party. The petition seeks the removal from office of Ms. Juliana Cherera, Mr. Julius Nyagaya, Ms. Irene Masit, and Mr. Francis Wanderi on the grounds of violation of the Constitution and other laws. In the petition, the Republican Party states that the four commissioners, through their action of issuing a press statement rejecting election results on grounds that the chairperson of the IEBC had conducted the verification and tallying process in an opaque manner, A, failed to promote public confidence in the integrity of the office they hold and brought dishonor to the nation and lack of dignity for the office, contrary to Article 73(1)(a) of the Constitution. B, failed to adhere to the guiding principles of leadership and integrity under Article 73(2) of the Constitution. C, failed to act in a manner that avoids demeaning the office that they hold, contrary to Article 75 of the Constitution.